RUBABA TV.
Kila siku ndani ya RUBABA TV tumekuwa tukizungumzia namna tofauti tofauti ambazo kilimo na ufugaji kinaweza kukutoa kwenye umaskini na kikakupatia kipato kikubwa, au kinaweza ikawa ni chanzo cha kipato kikubwa katika shughuli zako za kila siku. Lakini hapa inawezekana tu pale ambapo utaamua kufanya kilimo au ufugaji wenye tija. Ninaposema kilimo au ufugaji wenye tija, namaanisha pale mtu unapoamua kufanya kilimo na ufugaji kitaalam. Ina maana una invest pesa yako, una invest muda wako, lakini pia una invest na kila kitu kwa ajili ya kuweza kufanya kilimo na ufugaji, sio kwa mazoea, lakini kwa lengo la kibiashara zaidi. Sasa tumekuwa tukiona mifano ya watu wengi mbalimbali ambao wakiwa wanafanya kilimo na ufugaji na wengine wakiwa wamejikwamua kiuchumi au wamepata pesa mingi sana kupitia kilimo na ufugaji. Lakini bado watu wengi wamekuwa ni wagumu kuamini au labda wanatamani waweze kuona mtu wa karibu ameweza kufanikiwa kupitia kilimo na ufugaji, lakini bado labda inawapa mashaka, labda endapo unapoingia kwenye kilimo na ufugaji hawana uhakika na je, kweli kilimo na ufugaji kinalipa au hakilipi. Sasa hivi karibuni hili limethibitishwa na moja kati ya wasanii, msanii maarufu hapa Tanzania, msanii wa kizazi kipya ALI KIBA, ambaye ametusurprise namna ambavyo watu tulikuwa tufahamu wala tutegemei kwamba msanii kama huyu anaweza kainvest muda wake na pesa yake katika kilimo na ufugaji. Na ametuonesha namna gani ambavyo kilimo na ufugaji amekifanya kwa muda, lakini pia kimemletea manufaa na pesa nyingi, kwa sababu yeye mwenyewe kwa mdomo wake amesema mwenyewe, amekiri kwamba kilimo na ufugaji ni moja kati ya kitu ambacho kimemletea kipato kikubwa. Sasa tunaweza tukazisoma, naweza nikapitia baadhi ya comment, I mean baadhi ya maandishi ambayo amesema. Hii ni kwa lengo tu la kuweza kudhibitisha kwamba kilimo na ufugaji endapo utaamua kukifanya kiustadi au utakapoamua kufanya kwa tija, basi kinaweza kukuletea manufaa na faida kubwa. Sasa kuna moja ya posti katika mtandao wake wa Instagram ameambatanisha pamoja na picha akiwa shambani, shamba likionyesha kwamba nyuma kuna nyanya. Hii inaonyesha kwamba analima kilimo cha nyanya, japokuwa amesema analima sio nyanya pekee, analima mazao ya mboga mboga mbalimbali. Amesema wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea tu kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Hii inamaanisha kwamba ina pesa sana. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Hasa unaweza kuona anazidi kukiri kwamba kilimo kinaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikabadili muda wako, I mean kikabadili maisha yako. Lakini pia bila kusahau kwamba katika comment yake ameonyesha kwamba namna gani ambavyo sio tu amefanya kwa kufanikiwa, lakini pia kati yake katika vitu vilivyokuwa anafanya kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo lazima unapokuwa unafanya kilimo na ufugaji ujiandae kwa changamoto zote zile ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini pia ameendelea kusema wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupe kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huku. Sasa unaweza ukaona. Lakini pia kuna post nyingine ambayo ameweka kipande cha video na picha mbalimbali ikionyesha kwamba kilimo kina maeneo mengi katika mnyororo wa thamani. Watu tofauti huona fursa tofauti katika eneo la kilimo. Mimi nilichagua kuanzia chini kabisa ili nijenge uzoefu na uwezo wa kuhimili changamoto zitokanazo. Hajamalizia. Lakini mtazamo wangu ni kuanza kufanya processing na packaging ya mazao yangu ninayovuna na kufanya aggregation ya mazao kwa utaratibu wa kununua kwa wakulima wadogo, ili niweze kuuza katika masoko ya ndani na nje. Bado naendelea kujifunza kwa mabobezi na naomba mnishauri. Kwa hii inaonyesha kwamba kilimo kinalipa. Unaweza kuona ndugu ALI KIBA hapa anaonyesha namna gani ambavyo amekuwa amefanya kilimo kwa muda mrefu na kimekuwa ni safari ya changamoto, lakini pia anakiri kwamba Kilimo kinamlipa. Sasa hii nilitaka tu niweze kukuhamasisha na nikueleze wewe mtu ambaye unataka kuingia kwenye kilimo au mtu ambaye unataka kupata pesa. Kilimo endapo utaamua kukifanya serious kinaweza kukuletea manufaa makubwa na kikaweza kukuletea pesa nyingi sana. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama kengele na kumjulisha mwenzako ili awe kwanza kupata updates, lakini pia kuweza kupata vitu kadha wa kadha ambapo tunaviweka hapa ndani ya Rubaba TV.